Anaitwa Louis, naye pia ni mwanamuziki, akazungumzia kwamba Single Again sio nyimbo kuvunja rekodi. Ya kwake Hennessy ndo nyimbo ya kwanza kuvunja rekodi, alafu ya kwako inafuata. Baada ya hiyo ikaja swala zima la yeye kusema kuwa aliwahi kufanya ngoma na wewe lakini haikufanikiwa kutoka kwa sababu ile ngoma yeye alikufunika, kwa mujibu wa maneno yake, sio mimi. Alafu pia kuna kitu ambacho alikizungumza, alisema alitoa nusu pesa, sio chini ya milioni 13 kama sikosei, kwa ajili ya wewe uruje kwenye video, lakini haukutokea. Let's make it clear leo.
Kwanza kabisa Lil is my brother kabisa yani. Na kwa bahati mbaya sijamuona siku nyingi sana hivi, ndio ashawahi kumuona, ashawahi kuja hapa, tumeshinda wote hapa, sio siku moja siku mbili, it was almost one week. Na kwa namna moja ama nyingine, sioni sababu ya kuanza kuzungumza hapa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya. Yaani kwamba yule mtu ambaye anikubali mimi ni kwamba bwana mimi ni timu Konde Gang, basi amuone kama jamaa ameisha huyu, akipanda kwenye show simsupport. Naweza kusema wamsupport tu, achana na hizo zingine ni propaganda. Mimi wamsupport, alafu ukizingatia huyu ndio kwanza anaanza muziki wake. So kusema nyimbo ya kwake ndio imesikiza zaidi kuliko ya kwangu haina ubaya. Kwani ina ubaya gani? Kila mtu anaweza kuzungumzia kitu chake. At the end of the day it's a business. Lazima uwe proud na biashara yako, si ndio? Mimi sio ubaya kwenye hiyo. Na halibadilishi chochote. Kama ameona hivyo ni mtazamo wake, kama ameona mimi ninavyoona ni mtazamo wangu pia. Na swala kusema kwamba tulifanya wimbo sio akanifunika na haujatoka. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba siwezi kuzungumza chochote ambacho kumfanya aonekane ni mbaya au niweze kusema aonekane kama hajielewi ndio that, lakini kuna unajua ukifanya wimbo na msanii ni hatua nyingine, kutoa ni hatua nyingine. Mimi na nyimbo nimefanya na Burna Boy zina 4 years, 3 years if I'm not mistake. Hazijatoka bado. Kila kitu kinaenda kwa program. Kwa sababu nikitaka kuachia album sasa hivi nikuruhusu wewe uachie wimbo wangu, na maana distract na album yangu, si ndio? Kwa hiyo nadhani ingepita tu subira, alafu ana mahusiano mazuri na Chopa. Sijui tatizo lilikuwa ni nini, ndio maana nikasema sitaki nizungumze kitu aonekane mtu mwingine kama hajielewi, lakini at the end of the day supportini na anafanya muziki mzuri, wote tusonge mbele.
Hiyo ya video ambayo haujatokea kwenye video milioni 13.
Mimi sasa ilivyo kama nilivyosema mwanzo kwamba kufanya kazi na msanii kitu kingine na kurelease au program zingine kufuata zote vitu vingine. Mimi sijui kama amelipa video milioni 13. Hapana. Na sijawahi kumcharge mtu yote kwenye collab. Licha tu kumcharge, sijawahi kukusanya percent yeyote kutoka kwa msanii yote ambaye nimewahi kushirikiana naye. Hapana, nyimbo zote unazoziona sijawahi kuuliza kwa sababu mimi ninachoamini industry ya Tanzania bado ni ndogo sana. Tunachokipata ni kidogo, sio ndogo eti kwamba tuko mbali, we are almost there, lakini kucompare na industry za Marekani, UK ni bado. Kwa hiyo wasanii tunachokipata ni kidogo sana. Ukifanya wimbo na mwenzako kwa upendo, ukitaka tena umkalie kooni bwana, asilimia 50 za kwako, 50 za kwangu, ni kama umsaidie, kama unamdidimiza. Hivi ndio ukifanya hivyo baadaye madhara yake, malipo yake yanakuja kuonekana wewe si chochote si lolote. Lakini mimi sijawahi kumcharge mtu yoyote kwenye collab, na sijawahi hata kumwambia mtu bana eti naomba unipatie milioni 2 ninunue mavazi nije kwenye video yako, sijawahi. Yeah, so nadhani ni miscommunication between watu wake ambao walikuwa wanamsimamia na viongozi wangu, kwa sababu viongozi wangu pia wana taratibu zao, muda wao, sorry bro. Wana taratibu zao, muda wao pia wa kufanya kazi, nifanye kazi kwa muda gani na ratiba nyingi. Kwa hiyo inawezekana wao tu wali misunderstand, labda walikosea tu kuwasilisha kufikisha kwake, lakini kama mimi nimemkosea na nimemfilisha, I'm so sorry my brother, we are just human being. Na mimi siwezi kuwa na nia mbaya, na kama unahisi kwamba labda usi umetoa pesa umepoteza, mimi na wewe ni brothers, we can talk, nitumie DM. Milioni 13 sio 15 ni pesa ndogo sana, sisivunje ndugu, no one knows tomorrow. Mimi naweza nikatafuta nikakupatia ukaendelea na maisha mengine, lakini kama nimekukwaza pia I'm sorry.
Aye, thank you. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo pamoja na Sauti Sol na DJ Jozi kwenye Castle Lite Superior Sets, by the way, ambapo wewe ambaye uko nyumbani una nafasi ya kuchagua aje mkoa gani ambao wewe unapenda.
Aha.
It's completely easy. Unaenda www.castlelight.co.tz na hii ni unatakiwa unywe kistaarabu, haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Yeah. Au vipi?
Yeah.
Kabla ya kufikisha miaka 18, nadhani Harmonize ndoto zake pengine ilikuwa ni kucheza mpira wa miguu. Mwenyewe amewahi kusema hivyo, lakini pia hata leo amesema pia.
Hata leo amesema.
Yeah, watu wengi wamenicheki Instagram kwamba hebu tuulizie sehemu ambapo ndio ilikuwa turning point ya Harmonize kuachana na mpira wa miguu kuendelea kwenye muziki. Yaani ilikuwaje, uliishia wapi kwenye mpira?
Okay, so mimi safari yangu ya kutoka nyumbani kuja Dar es Salaam nikuja tu kwa mishe zangu, nilikuwa nakaa na sister yangu and that. Na nilikuwa nawaza mpira kila siku, naamka asubuhi naenda kucheza mpira. Lakini turning point ilikuwa ni pale mpira ni kitu unahitaji physical, yani uwe fresh. So ili uweze kuwa fresh lazima uwe na uhakika wa kula asubuhi, mchana na jioni. So kipindi hicho mamangu alikuwa ni kama tegemezi, yani umeona. Na my stepdad pia hawakuwa vizuri kihivyo, na sister tunakaa kichumba kimoja. Kwa natakiwa niamke asubuhi niende nikacheze mpira, nirudi nikute chakula nile, afu jioni niende tena. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Uongo.
Sometimes unakuwa saa 10, saa 11. Umeona? Kwa hiyo nikaona kwamba what should I do? So hiyo ilikuwa ni turning point yangu, nikasema unajua no one knows tomorrow, yani kwamba muda mwingine Mungu anakupa unachostahili sio unachokitaka. Kwa hiyo ndoto yangu ilifia hapa, but kwenye familia yangu kuna watu wengi sana wanacheza mpira. Kuna uncle wangu hapa, ni striker kabisa yani, yes, center forward kabisa. Nimeambia kwamba lazima upate exposure, kaa hapa miezi 6, unachotakiwa ni kucheza mpira tu, ufanye kazi yoyote, kuna ma house girl, house boy, ucheza mpira, amka asubuhi nenda uwanjani, rudi jioni nenda uwanjani.
Wewe piga boli.
Asubuhi ninapotoka mazoezini naendaga naye pia gym, then jioni anacheza mpira. Kwa hiyo mimi naamini kuna mtu atakuja kutokea kwenye familia yetu ata represent na kuachieve all my dream.
Kuna yule dogo wako mmoja yule tulikuwa tunamtafutia timu.
Yeah, that's ndo.
Naye anatwanga. Ndio huyo.
Yeah.
Safi sana.
James, sorry, kabla hujaendelea, Ibraah kutoka Konde Gang yuko hapa pia, naomba tumkaribishe kwenye set.
Oh yeah. Yeah. Shinga.
Ibraah Beats kwenye set.
What's going on? Sheesh. What's going on?
Oh yeah. Ibraah. Asante sana, tumekaribia. Asante sana. Naona bwana. Yo, miongoni mwa wanamuziki wa Konde na miongoni mwa kazi ambazo mimi nazipenda sana ni Pombe.
That's my brother. That's my brother. That's my brother in twice in the building.
Naona bana. Naelewa sana kazi zile. So tukaribie, lakini naomba mimi nimalizie. Nimeona watu wengi sana wanahama kutoka timu moja kuja timu nyingine.
Yeah.
Tulikuwa tunajua mtu fulani ni shabiki wa timu fulani kati ya Simba na Yanga, lakini amehama ameenda timu nyingine.
Yeah. Yeah.
Wewe tunajua uko Young Africans, upo Yanga kwa maana ni shabiki wa timu hiyo toka mdogo, au umehamia juu kati kwenye maokoto?
La kwanza mimi nadhani watu wengi, Watanzania wengi tunachanganya vitu viwili. Na nimesema kabisa nikipata nafasi ya kuelezea I explain that.
Oh yeah.
Unajua kwanza nivishukuru vilabu kama ilivyo Yanga na Simba kwa kuanzisha utaratibu wa kuwa na tamasha kila mwaka, na vitabu vingine pia, vilabu vingine pia vimefuata, unajua Azam, sio Singida, wapi wapi, na Mungu amesha kwenda siku ya kufungua uwanja pale.
Azam. Yeah.
Kwa kweli kabisa sisi wasanii tunazichukua kama ndo Super Bowl zetu, si ndio? Finals, umeona bwana. Kwa hiyo of course sisemi uongo, wanalipa, si ndio? Wanalipa tunaenda kuperform, lakini pia kitu cha kuheshimiwa zaidi ni hizo club kutoa hizo nafasi, platform za watu waweze kukumbuka.
Platforms.
Wasanii walikuwa wanashabikia timu zao miaka mingi sana, lakini sasa hivi zimepewa club zimetoa nafasi na wasanii wamepewa priority, wana perform performance nzuri sana.
Of course.
Na mimi nafuatilia performance zote. Kwa hiyo ndio cha msingi. Sasa unapokuja kwenye swala la kuperform, ina maana ilishatani kuwa ni business sasa. Kwa kwenye swala la biashara sio shabiki, sababu performance bila lazima niende nikaperform, nijiandae, niweze nitaperform hivi, nitaingia hivi, nitashuka na kamba, nitafanya nini, unafanya vitu ambavyo vinakaa pale ni history milele na milele, si ndio?
Sio ushabiki tena.
Kwa hiyo swala la kuperform tuliweke pembeni. Watanzania lazima waelewe. Unaweza ukawa na mapenzi na Yanga, lakini kama je, ingawa Yanga, ikiwa Yanga wameshindwa ku afford kila gharama zako za kuperform, maandalizi yako na what you need to deliver good performance, afu Simba wameweza, unashindaje kufanya?
Gharama zako.
Ikiwa Simba wameshindwa, Yanga wameweza, unashindaje kufanya? Kwa hiyo mimi sidhani msiwa judge wasanii ambao wa huko wana perform huko. Kuna mapenzi na kuna biashara, vitu tofauti, lazima mtambue. Kwa hiyo I'm proud of the teams, I'm proud of my brothers, kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu au aidha ziko ndani kwa kutokuwa na makubaliano, labda nilishindwa kuperform kwenye baadhi ya teams, sio moja, nilishindwa kuperform kwenye baadhi ya teams tofauti tofauti. So mimi najiandaa tu vizuri, inshallah next time timu itakayonihitaji, umeona bana, Fanya na muda mwingine mapenzi yana nafasi yake pia. Kwa unaweza ukafanya kwa bwana, hii ni timu yangu, ingawa amenipa hii, nyingine nitaongeza mimi mwenyewe tukomeshe sababu ile ni chama langu. Kwa hiyo next time inshallah I will do it. Yeah.
Kauli kama hiyo ameitoa Neymar jana kwamba it is about business. Of course watu walimuona Cristiano Ronaldo kichaa kutoka EPL kwenda Saudi Arabia, lakini sasa hivi kila mtu anaelekea Saudi Arabia.
Of course, of course. He made money. He made money.
So it's about business.
Yeah, I'm proud of that. I'm proud of that. Yeah.
Yeah, speaking of Saudi Arabia, kuna